So issue ya Kichuya ukiniuliza mimi pia ndo imetushtukiza kwa ujumla, kwa sababu ghafla FIFA wanaandika barua, hamna mtu amekuwa kwenye kopi, unaona majina ya watu wawili, mmoja sio mwajiriwa wa Simba. Na tuliposoma ile barua tuligundua kwamba kuna mtu hatujui ni nani alikuwa na mazungumzo na FIFA nje ya ofisi mpaka walifika hatua ile. Na uzuri wa FIFA wanatutendea haki. Waligundua tulivyowaandikia kwamba Simba hawajapewa taarifa wala Kichuya wala Namungo. So walipogundua hivyo wamesema okay, nyinyi una haki kujua mashtaka yenu ni nini. So tuliwaandikia, tunasubiri mashtaka, tunapopata yale mashtaka then tunaweza ku appeal. Na kwa sasa kwa sababu ni kipindi cha Christmas na kule Ulaya kuna lockdown na nini, so tunasubiri mpaka wamalize, watutumie ile mashtaka, then tutaipitia, then tutafanya appeal. So kwa sasa FIFA wametuandikia email, naomba usubiri mashtaka, na kwa sasa decision yetu haiko final wala binding, haijafika mwisho na hawawezi kutupinga kwa ajili ya walivyoandika mwanzo. So wamesema naomba uendelee na shughuli zenu. Shiza ni mchezaji huru, anaweza kuendelea kucheza, Simba anaweza kuendelea kusajili, kwa sababu waligundua kwamba hajatutendea haki. Vipi unaweza kumshtakia mtu alafu ajue anashtakiwa kwa ajili ya nini na alifanya makosa gani? Na pia FIFA waligundua walikosea kwa sababu walianza kucommunicate na mtu sio kiongozi au mtendaji wa klabu. Ndio maana wamekaa kimya kwa sasa. So tunasubiri mashtaka, na kwa sasa Simba ina ruksa ya kusajili na Kichuya anaendelea kucheza pale Namungo.